Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Gani? Na jambo la pili katika hiyo dhana potofu tunasema mtu anaweza kupata matatizo mengi na makubwa na asiwe ametenda dhambi. Mtu anaweza akapata matatizo mengi na makubwa na asiwe ametenda dhambi. Mtu anaweza akapata matatizo mengi na akapata matatizo makubwa kwa sababu amefanya vizuri. Sasa hiyo inahitaji ukomavu wa kiroho kuweza kujua haya matatizo ninayoyapitia yanatokana na shetani, dhambi au majaribu ya ibilisi au mitego ya shetani au maonezi ya shetani, au yanatokana na kusudi la Mungu. Kwa sababu yako matatizo kabisa ambayo hiyo shiti ya matatizo proposal yake itapelekwa kwa Bwana Yesu. Bwana, nataka kuhamishia huu mzigo kwa mchungaji Kanuti. Hiki kiboko nataka kupeleka kwa Kanuti, mzee unasemaje? Alafu Yesu mwenyewe anachukua ile karatasi ya matatizo anasaini kwamba nimekubali mzigo huu usafirishwe kwenda kwa Kanuti. Kwa hiyo wakati wewe unapigwa, hata unamlilia Mungu, Mungu anakusikia, lakini huoni jibu lolote. Anakuambia tu, mwanangu, vumilia, nimekushikilia, hautaangamia. Hautaangamia. Nimekushikilia utimize kusudi langu. Kwa sababu hili tatizo lisipokupata, kuna kusudi langu halitatimia. Kusudi langu litatimia kupitia hili tatizo, na nimekuchagua wewe. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yohana 9:1 hadi 3. Maandiko yanasema hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Huyu mtu amekuwa kipofu toka tumboni mwa mamake. Sio pilipili zilimwagikia machoni akawa kipofu. Amezaliwa akiwa kipofu. Mungu alimuumba toka akiwa tumboni na akakusudia atoke akiwa kipofu. Wanafunzi wake, mstari wa pili, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi? Ni huyu, yani huyu mtoto, au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Mstari wa 3 wa muhimu sana. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, hata kazi za Bwana, kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Wazazi wake hawajafanya dhambi wala yeye mwenyewe hajafanya dhambi, ila kuna kusudi la Mungu ili lidhihirike, litadhihirika kupitia upofu wake. Ukuu wa Mungu utadhihirika kupitia kutokuona kwake. Kwa hiyo Mungu amelichukua kusudi lake, amelitumbukiza ndani ya matatizo ya huyu mtu, ili kupitia matatizo ya huyu mtu kusudi la Mungu lichipuke na Mungu aweze kutukuzwa. Kwa hiyo Mungu anatumia upofu wa mtu mwingine ili jina lake lipate kutukuzwa. Leo hii tunasoma habari za vipofu ambao Yesu aliwaponya, na kupitia uponyaji ambao Yesu aliufanya tunaona ulivuta watu wengi sana kuamini habari za Yesu na kumfuata Yesu. Walipoziona kazi, walipoziona ishara, wakasema kweli Yesu yupo, Mungu yupo. Lakini hizo ziliandaliwa ili Mungu apate nafasi ya kujitukuza. Kwa hiyo unaweza ukapitia matatizo alafu ukazani hii ni shetani. Watu wakazungumza maneno mengi, shetani, shetani, shetani. Na ndio maana nataka niwaone nyinyi walokole, muache kuwanyoshea watu vidole wanapokuwa wamepata matatizo na kusema yule lazima ametenda dhambi, yule lazima kuna kitu amemkosea Mungu. Nataka mpate upeo mpana wa kiroho ya kwamba mtu anaweza akapata matatizo na huku bado yuko vizuri kabisa kwenye laini ya Mungu. Mungu anaweza akayaruhusu matatizo katika maisha yako, sio kwa sababu umeharibu, kwa sababu anataka akupandishe daraja na kwa sababu anataka kupitia matatizo yako jina lake lipate kutukuzwa. Na jambo la tatu, mwenye haki anaweza akapata matatizo na huku akiwa mwenye haki, kwa kusudi la kimungu. Na hapa nimetoa mfano wa Ayubu. Jambo la kwanza, matatizo yalielekezwa kwa mtu mkamilifu. Maandiko yanasema ule mstari wa kwanza, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Huyo alikuwa mkamilifu. Kwa hiyo matatizo yanaweza yakaelekezwa kwa mtu mkamilifu. Mbili, matatizo yanaweza yakaelekezwa kwa mtu mwelekevu. Maandiko yanasema Ayubu alikuwa mtu mwelekevu. Mwelekevu ni yule ambaye akielekezwa kitu anafuata. Neno likisema nenda huko anaenda. Mungu akisema usifanye hivi hafanyi. Mungu akisema fanya hivi anafanya. Yaani ni mtu ambaye akielekezwa kitu anakifuata kama alivyoelekezwa bila kupindisha, bila kwenda pembeni. Mwelekevu. Huyu alikuwa Ayubu, lakini matatizo yalielekezwa kwa mtu aliyekuwa mwelekevu. Tatu, matatizo yalielekezwa kwa mtu aliyekuwa mcha Mungu. Maandiko yanasema Ayubu alikuwa ni mmoja aliyemcha Mungu. Kwa hiyo yalielekezwa kwa mcha Mungu, mtu ambaye maombi hakosi, tatu kavu hakosi, kufunga hakosi, ibada za katikati hakosi, kusoma neno hakosi, kujitolea pesa zake mafungu ya 10 hakosi. Hakuna kitu ambacho hafanyi. Mcha Mungu, God's fearing, ana hofu ya Mungu kwa kila kitu. Matatizo yalielekezwa kwake. Na nne, matatizo yalielekezwa kwa mtu aliyekuwa akiepukana na uovu. Ayubu alikuwa anajitahidi kwa kila namna asije akajikuta ameingia katika uovu. Alijaribu kufanya kila kitu ambacho kisije kikasababisha akaingia kwenye uovu au akamkosea Mungu. Lakini huyo matatizo yalielekezwa kwake. Why? Kwa nini matatizo yanaelekezwa kwa mtu kama huyo? Mungu anajaribu kuchekecha aone ili ni kopo tupu au ni kopo lililojaa. Huyu ni moyo kama wa debe au ni moyo uliojaa upendo wa Mungu kweli? Chekecha. Ndio maana Mungu alisaini ile document. Alipelekewa document na shetani kwamba Bwana wewe umembariki huyu mambo mengi, ndio maana anakufuata. Huyu mtu isingekuwa mali, isingekuwa afya, isingekuwa kazi, isingekuwa hiki na hiki, huyu asingekufuata. Yes, Mungu anamwambia shetani, no, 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 no. Kwa huyu jamaa hata kama angekuwa hana hata kitu kimoja bado angenifuata. Hata kama angekuwa hana mtoto hata mmoja bado angenifuata. Shetani anamwambia Mungu, hapana, unamsingizia. Huyu mtu akiondolewa mali zake tu, mwisho hakufuati tena. Huyu mtu ukigusa watoto wake wangeumwa, anakufuata kwa sababu watoto wako vizuri shuleni, kila mmoja ana miradi yake, mali amewagawia watoto wake vizuri. Ndio maana ataachaje kukuabudu? Wanaokuabudu wewe ni wale ambao mambo yao yako vizuri. Lakini mtu kama amechoka hawezi kufuata. Mungu anamwambia shetani, wanabishana kwamba no, this man loves me. Shetani anasema no, akupendi hivi hivi, anakupenda kwa sababu ya vitu. Ndio Mungu sasa anasaini kwamba nenda kaguse hivyo vitu. Kaguse, katikise kila kitu. Kasoro kitu kimoja tu, nitunzie kitu kimoja, uhai. Lakini mali, nini, afya, tikisa. Ndio tunamuona mtu wa Mungu, mchaji wa Mungu, nimesoma sifa zake zote za kimungu, anaanza kupigwa. Anaingia kwenye maombi, anaomba, anafunga, anakemea roho za vifo, roho za mauti. Wakati unatoka kukemea roho za mauti huku unasikia mauti inatokea kule. Wakati unatoka kukemea roho zinazoharibu biashara, unasikia mifugo yote imekufa. Wakati unasikia unatoka kuvunja roho za kuharibu biashara na kazi, unasikia kule ambako ndo palikuwa pamebakia ulikokuwa unapategemea na kwenyewe chini chali. Alafu unafika mahali hakuna watoto, hakuna wafanyakazi, Hakuna mali, hakuna mashamba, hakuna mifugo, umebaki wewe na mke wako. Alafu unamwambia mkeo, mke wangu, tusimwache Mungu, tushikamane na Mungu. Ukiwa unatarajia faraja ya kukutia moyo kwamba oh, kweli mme wangu kwa kweli hata katika shida hizi tumshike huyu Mungu. Alafu ghafla mke wako anakusukuma huko, hebu toka huko, Mungu gani huyu? Ndio anatupenda? Ndio upendo gani huu? Hakuna lolote hapa. Huyu hakuna cha Mungu hapa, tapeli tu, kufuru, ngoja tulitukane. Ayubu anamwambia mke wake, mke wangu hapana, hakuna, mimi nalitukana. Mungu kama yupo kweli mbona anatuachia hivi? Hakuna cha Mungu hapa. Mimi namtukana na wewe mtukane. Kama yupo kweli akasirike atuue tufe. Kwa hiyo mke wake naye out. Akabaki mwenyewe. Bado shetani hakumwachia. Bado matatizo hayakumwachia. Akaona huyu jamaa vitu vyote hivyo, yani kumbe kile alichokuwa anakisema Mungu bado kumbe ni kweli. Mpaka mke ameondoka, jamaa bado yuko strong. Ndio sasa Ibilisi akaamua, bwana mimi cha mwisho hapa naingilia mwili. Nachapa mwili wake sasa. Maana vitu vishaenda, mke kashaenda, majumba ameenda, mashamba ameenda. Sasa hapa mwili. Magonjwa, aumwe, awe dhaifu, azidiwe, apate majipu mwili mzima, ajikune, unajikuna la huku, mara unajikuna la huku, mara unajikuna la huku, mara unachukua jiwe, mara unachukua kitana. Kufuru Mungu ufe tumalize mambo. Ayubu mpaka dakika ya mwisho anasema nilikuja uchi, nitarudi uchi. Sikuja na nguo, sikuja na kazi, sikuja na ng'ombe, nilikuja mwenyewe peke yangu, sikuja hata na mke. Nilikuja peke yangu, nimetoka kwa mama hivi peke yangu, na sikuwa nimebeba mkoba wowote, sikuwa nimebeba ATM. Nilikuja vile nilivyo uchi, na nitarudi mavumbini ningali uchi. Bwana alitoa na Bwana ndio huyo huyo ametoa. Unaona, Ayubu asemi shetani, asemi Bwana alitoa na shetani ameharibu, amekuja kuharibu. Ayubu kwa upeo wake wa ukomavu kwa Mungu anajua hii imeruhusiwa na Mungu, na ni Mungu alianzisha hii safari na ni yeye ndo anamaliza. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Na maandiko yanasema katika mambo hayo yote Ayubu hakumwazia Mungu upumbavu. Ule mstari wa 20. Ndipo Ayubu akainuka, akalalua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini kusujudia. Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Sura 22, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi. Yaani matatizo hayakuzalisha dhambi nyingine. Watu wengi sana wakipata matatizo, tatizo linazalisha dhambi nyingine. Na uwe makini sana wakati unapopata matatizo, kwa sababu sehemu kubwa ambayo shetani huwa anaitegea kumuingiza mtu dhambini kiulaini, kumwangusha tembo kwa ubua, ni kwa wakati wa matatizo. Wakati ukiwa na matatizo makubwa ndio utashawishika uibe, ndio utashawishika uchepuke, ndio utashawishika ufanye hiki. Wakati una matatizo, hapo ndiko mahali ambako wengi wanazama zaidi kwenye dhambi. Lakini maandiko yanasema katika mambo hayo yote Ayubu kwanza hakufanya dhambi, lakini la pili, wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Ayubu hakuwaza kwamba ni Mungu ndo anayemtesa. Ayubu hakuwaza kwamba sasa kwa sababu Mungu kafanya hivi ni mzigo wake na kazi yake naacha, na wokovu naacha, na kumtumikia yeye naacha. Huko ndo kuwaza kwa upumbavu.
Kuanza malalamiko. Mungu uko wapi? Mungu gani? Mungu gani? Huko ni upumbavu. Naitwa Mkristo mpumbavu. Maandiko yanasema pamoja na mambo yote Ayubu hakumwazia Mungu. Nataka nikupeleke sasa kwenye tofauti. Kipengele cha mwisho nitakachomalizia nacho leo ni tofauti ya mtu anayepata matatizo kwa sababu ya kusudi la Mungu na yule anayepata matatizo kwa sababu ya maonezi ya Ibilisi. Utatofautishaje? Kwa sababu matatizo ni yale yale. Yaani sio kwamba kuna seti fulani, ukiona seti fulani hii ndio matatizo yanatokana na Mungu, ukiona seti fulani hii ndio yanatokana na Ibilisi. Matatizo ni yale yale, tofauti iko kwenye tafsiri na kusudi. Unaweza kupata matatizo hayo hayo ya misiba, ya kuishiwa, ya kufilisika kwa sababu ya kusudi la Mungu. Na unaweza ukapata matatizo hayo hayo ya kufiwa, ya kufilisika, ya kuishiwa kwa sababu ya maonezi ya shetani. How do you differentiate? Unatofautishaje hawa watu wawili? Kwamba huyu mmoja sasa hivi huyu anapitia matatizo haya kwa sababu kuna kusudi Mungu anataka kujitukuza, au huyu anapitia matatizo haya kwa sababu ya maonezi. Sasa kuna hizi tofauti. Namba moja, anayepitia matatizo kwa sababu ya kimungu utamtambuaje? Kwanza, mtazamo wake kwa Mungu ni chanya, positive perception. Mtu anayepitia matatizo ambayo yako kwenye kusudi la Mungu anao mtazamo chanya. Ayubu anasema no problem, mimi I don't care about these things. Nilikuja uchi, nitaondoka uchi. Positive. Wala hakuna kumwazia Mungu kwa upumbavu. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kumgundua mtu ambaye anapitia matatizo ambayo kuna kusudi la kimungu ndani mwake. Anakuwa na mtazamo chanya licha ya uzito wa matatizo anayopitia. Na utamgunduaje mtu ambaye anapitia matatizo ambayo ni maonezi ya Ibilisi, hakuna kusudi la Mungu hapo? Mtazamo wake kwa Mungu ni hasi, negative perception. Ambaye yuko kwenye upande wa shetani, matatizo yasiyo na kusudi la Mungu, atakuwa ni mtu ambaye ana mtazamo mbaya. Mungu gani kaniacha, kafanya hivi? Na mara kwa mara utasikia kama ni hivyo mi wokovu naacha, kama ni hivyo mi huduma naacha, kama ni hivyo utumishi naacha. Ukisikia hata mtu anaacha utumishi kwa sababu ya matatizo, yuko kwenye hili kundi la Ibilisi, sio kwenye kundi la kusudi la Mungu. Jambo la pili, mtu ambaye ana mtazamo wa kimungu, anayepitia matatizo kwa kusudi la Mungu, humtukuza Mungu hata akiwa katikati ya matatizo makubwa na magumu. Anayepitia matatizo ambayo yako chini ya kusudi la Mungu anamtukuza Mungu hata akiwa katikati ya matatizo makubwa magumu. Yeye utamsikia anaongea habari za kumtukuza Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa sura ya 16 mstari wa 24 na 25. Matendo ya Mitume 16 24 25, maandiko yanasema, naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani. Au walikuwa ni kina Paulo na Sila, wamekamatwa, wameburuzwa, wameteswa, alafu mwisho wanatupwa gerezani. Walikutwa wakihubiri. Mstari 25, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. You see, mtu ambaye amekamatwa, kapigwa viboko hadharani, kaburuzwa, kaburutwa barabarani kwa mateso makali, alafu mwisho wa siku anaishia kutupwa gerezani akiwa amepasuka pasuka na majeraha bado yana damu zimegandiana. Akifika pale gerezani, maandiko yanasema anaanza kumsifu Mungu. We Mungu ni mwema, we Mungu ni mzuri, Mungu yu mwema Wanaimba, wanasifu, wakati waliowazunguka ni majambazi. Mtu kaua, mtu kachinja, mtu kaiba. Wana haki ya kuwepo pale, lakini wana mahasira na watu waliowafunga. Hawa wako gerezani, badala ya kukasirika wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Hiyo ni dalili ya kumtambua mtu ambaye hata kama anapitia matatizo, ni matatizo ambayo yako katika kusudi la Mungu. Kuna kusudi la Mungu ndani ya yale matatizo. Unamwona ana matatizo, ibadani yupo. Yaani alipatwa na hili na hili na hili, lakini kwenye maombi yupo, kwenye ibada yupo, sijui kwenye nini yupo, kufunga anafunga, kuomba anaomba, akianza kusifu hapa anasifu kama vile mtu hana matatizo. Mpaka wengine wanasema huyu jamaa huwa anajifanyishaga, huenda ile story ni ya uongo. Kumbe ni mtu ambaye yuko kwenye matatizo ambayo ndani ya hayo matatizo kuna kusudi, kuna mbegu ya kusudi la kimungu ambayo inasubiri kuja kufumuka, ili Mungu ajitokeze na kuonyesha makusudi yake ndani ya hayo matatizo. Lakini anayepitia matatizo hayo kwa uonevu wa shetani, jambo la pili, humlaumu Mungu hata kwa tatizo dogo alilosababisha yeye mwenyewe. Lawama zote zitaelekezwa kwa Mungu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.